Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema ndege ya shirika la Precision Air iliyopata ajali wakati wa kutoa Bukoba leo hii ilikuwa imebeba watu 43, ambapo hadi hivi sasa watu 26 wameweza kuokolewa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa kauli hiyo mkoani Arusha wakati akizungumza na waumini pamoja na viongozi wa dini wakati wa kumweka wakfu mwangalizi mkuu wa makanisa ya Baptisti Tanzania Askofu Arnold Manase.
Ilipokuwa inatua uwanja wa Bukoba ambao uko karibu sana mita kama 20 hivi kutoka maji ya Ziwa Victoria, badala ya kutua kwenye eneo maalum la kutua kwa ndege, iliingia kwenye maji. Tulipata taarifa muda mfupi tukiwa tunakuja hapa, na nikiwa nakaribia hapa, taarifa kutoka kule Kagera ambako jitihada za uokozi zinaendelea. Kati ya abiria 43 walikuwa wameshamudu kuwaokoa abiria 26 na kazi ya uokozi ilikuwa inaendelea. Nimewapa kazi wasaidizi wangu hapa muda mfupi wafuatilie kule tupate hali halisi, na nitawajulisha nini kinaendelea mkoani Kagera. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati wanaokolewa hao bado kulikuwa na mawasiliano kati ya mapilot na uongozi wa mkoa wakiwa nje, maana yake walikuwa hai. Tuombe sana Mwenyezi Mungu ndugu zetu waendelee kuwa hai huko ndani, ili timu ya uokozi iweze kuwaokoa wote. Tuendelee kusubiri taarifa hiyo, na baada ya muda mfupi hapa, na ndio kwa sababu ratiba yenu imekuwa inapelekwa haraka haraka, nikitoka hapa naenda mkoani Kagera. Kipekee kabisa, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nimshukuru Baba Askofu Arnold Manase Mollel, Askofu Mkuu wa Kanisa la Baptisti Tanzania, menejimenti yake na uongozi mzima wa kanisa hili kwa kumwalika Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushiriki nanyi katika ibada hii kubwa ya kusimikwa kwa askofu wetu wa Kanisa la Baptisti Tanzania na viongozi waandamizi kama ambavyo tumeshuhudia.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Endelea kukaa karibu na sisi kwenye mitandao yetu kuanzia pale kwenye Facebook, Twitter, Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.